Refresh.
Gigi amezungumza kuhusu ugomvi wake na video vixen maarufu Irene, best known as OFFICIALRYN, na hichi ndicho alichozungumza, chanzo cha ugomvi wake na OFFICIALRYN baada ya ile video ilikuwa ikisambaa ikiwaonesha kama wanagombana. Nini haswa ni chanzo cha ugomvi na nini kilichotokea usiku ule na uhusiano wao haswa uko vipi?
Alinichefua tu nikamchapa chapa vibao, si unajua nina nguvu sana. Aliniboa, nilikuwa tu kumtotoa, unajua yule anajikuta mzuri eh? Dakika chache tu. Unajua mdomo mwingi dawa yake nguvu nyingi. Vibao vichache tu. Wewe mtu akipigwa anavyoongeongea, wenye midomo hawezi kupigana. Ukimwambia tukutane huku huku, kazi Snapchat kulialia. Simpendi hata kidogo. Na sijawahi kufikiria kumpenda. Hata siku tulikutana, I was too drunk honestly speaking. Na mimi nimekutana naye sikumjua hata, sababu live na personal ni tofauti. Yaani live hivi. Live inamaanisha Instagram. Personality yake, yes. Huwezi kushtuka. Mimi ni mwanamke, ningekuwa mwanaume hata nisingepita. Labda rangi. Rangi yenyewe hata kununua inanunulika. Nilipata huko kuna msichana fulani anaitwa Lilian. Namjua ni rafiki yake Tunda sana. Nimefika pale nikauliza, wewe mbona uko na huyu wakati wewe rafiki yako Tunda? Mimi domo langu tena linaniponzaga. Sababu ninavyojua huyu na Tunda wenzangu Simba chui. Simba swala, pita nikunyakue. Ah, wewe vipi? Kwa sababu ulikuwa tayari ni usnitch. Kwa sababu mimi namjua kupitia Tunda. Nimemzoea, nimemwona mitandaoni kupitia Tunda. Lini na Tunda tunajua mambo ya hawa hivi. Wewe unakaje na yule demu? Mimi nimeingia kwenye meza kweli nimevamia. Mimi najiamini na confidence yangu 800, 200 buku itafika bure. Nimefika pale, wewe vipi huyo? Usijali, sijui wako fresh na Tunda. Nikakaa, nilivyosikia wako fresh, mimi mwanzo mimi kama mwanao sio mwanangu, mimi sio mwanao pia. Yaani mwanao sio mwanangu, mimi mwenyewe sio mwanao, niko hivyo. Yaani sio ushikaji, ushikaji, shoga yangu. Sio, huo ni unafiki. Na mimi unafiki siwezi. Yaani kama mwanao sio mwanangu, sio mwanao pia. Kama demu hivi na mimi sasa nitaiva na hivi. Wewe hivi na watu kama watano mimi naiva nao. Bado mimi niive na si ndio umbea huo na ushako na kunataka kuiva nini pale? Au unatafuta nini? Kiki. Kwa kiki gani unataka? Kati mimi ndo kiki. Kiki hiyo mtu akitaka kiki anakuja kwangu. Gigi ni kiki. Kwa nilienda pale as a friend. Huo ni ukweli, naongea ukweli. Sasa nimeenda pale kwenye meza nimemuuliza yule demu Mawala. Akaniambia oh, yuko fresh na Tunda. Baadaye akanong'oneza sababu tulikuwa too close na Irene. Akanong'oneza akaniambia mimi nimekutana na Irene hapa. Yeye ongea na Tunda. Kwa mimi siongee naye. Nikamwambia naongea naye, it's up to you. Kwa hata wewe ndio unakutana naye kwa utashinda kuongea. Nikamwambia kwa nini mimi namjua? Mimi namuona na naongea naye. Akatokea yule demu, unajua demu ana act Uswahili too much which is aliharibu eh. Mimi Mswahili official. Oh, we nini mtoto wapi? Sijui nini. Ah, mimi nikaona wewe unanitia pigo gani? Yaani hizi pigo za wapi? Mimi mwenyewe mtoto wa Kiswahili, na mimi Mswahili kabisa, afu Mswahili mwenye swaga, Mswahili classic. Yaani unanijua Mswahili classic, yaani Mswahili lakini klasi zangu nazijua, sivukagi mipaka. Baadaye akawa anacheza cheza nyimbo kali ikija anacheza, ikija nyimbo ya Chibu dada anabiduka kama na hivyo ndio ana mpango wa kumuoa. Sasa vitu vingine unajua mimi nimepitia childish, nimepitia foolish age, nimepitia mabalaa, nishapitia kule nataka nionekane naongea na mtu fulani hapa mimi ndo mimi. Nishapitia ile ndo una trend uko hot. Kwa hiyo yule pale anachukilingia hot, lakini sidhani kama hata anajua future anakuja kufanya nini. Ule hot ukamletea mbwembwe ambazo zikapitiliza, akaanza kuniuliza kwa nini umezaa? Did you know the question ilinikill kiasi gani confidence? Nilijikuta speechless, nililegea pombe zikakata. Muulize, nilikuwa na rafiki yangu tuliagiza takila 18. Kwanza nirudishe ile stimu nilokuwa nayo nimjibu. Si umeelewa? Takila 18 niko na marafiki zangu hawa. Kilichofuata nikamwambia wanangu, dawa moto moto tunaruka naye. Yaani hivyo mshikaji wako sio mwanangu, umezingua. Nimefika pale tulikuwa cool, tumeongea vizuri. End of the day, kwa nini nimezaa? You are a man. Au ni mgumba, ni tasa. Simuombei mabaya. Mwanaume anayempenda amzalishi yule dada. Ile miezi 9 tu atatoka mdomo, ataufiata, ataheshimu wanawake wote duniani. Simwombei mabaya hata tena azae salama mtoto na alivyo mzuri dada, atatoa mtoto malaika. Ila ashike tu mimba, situkane nzo alozaa tu ovyo. Kwa nini umezaa? Rafiki yake famous amezaa. Hamisa si mke mwenzie, mbona amezaa? Nani hajazaa? Mimi kuzaa ndo wa kwanza. Kwa nini umezaa? Eti umezaa umejaribu. Like hey, really? Mimi nimejaribu mimi na yeye nani yani? Mimi naona niko hot zaidi nilivyozaa. Wallahi lazim babangu afufuke. Na nini yani najiona ndo nimekuwa mzuri, sikuwahi kuwa mzuri hivi. Mwili, confidence, maisha. Yes, kwa ananiambia tu club unaweza kuniambia mimi na magari mawili, magari mawili, kucheza na magari ni magari ya pikipiki. Niache mimi, eti na kiwanja. Jamani, siongei sana.
Aonyeshe hati. Afa mkitoka kwenye yake njooni kwenye yangu. Sijai kumwambia na kiwanja, siwezi kukaa chini kaambia na kiwanja, na kiwanja mtanijengea au mtaniwekea matofali. Yaani kuna vitu ni selfish, ni utoto, ni ujinga, unajiproud afu tuonyeshe action. Mimi sitaki kuposti kiwanja. Kiwanja changu sikute miguu mitano, nitapandisha kigorofa ndio ufanye ni tambi. Kwa nini sasa ukajidhalilisha? Una kiwanja kiko wapi? Tupe hati mama. Wewe una nyumba umejenga wapi? Akati story yake mimi tu alivyonitukana siku alivyojiongelesha sijui Gigi sio type yangu. Na kweli mimi yule sio type yangu. Naanzaje? Mtu anashinda hotelini kama glasi. Aka mataulo. Taulo mimi kashinda na taulo. Mimi sio taulo, mimi kanga niko nyumbani. Mtoto wa Kiswahili tuko tofauti. Chief, kutana na watu wajue. Unajua kuna mtu anaweza kaongea dakika ukamwona ha, kumbe ni picha tu. Kiduku, kisosi, kisigino, kikanyagio, gaga babu, hamna kitu. Nikaona hamna kitu pale gaga, mimi ngoma na gaga. Tunda ambaye anapop naye. Hamfikia hata hiyo. Tunaweza katumia dola 12,000 belea tu. Sababu anaamini kesho atapata, ana nyota hiyo shoga yangu. Haya yule. Wiki paka wiki kuposti picha na posti midomo tu. Itabadilika rangi.
Refresh.